Vuta nikuvute kuhusu mradi wa makazi ya bei nafuu unaosukumwa na serikali ukizidi kushuhudiwa nchini, baadhi ya wanaharakati wa haki za kibinadamu kutoka kaunti ya Mombasa wamejitokeza na wanataka maseneta kuupinga mswada huo utakapowasilishwa bungeni.
Ndio mwisho. Nani mwingine?
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Zedekia Andika, wanaharakati hao wamekosoa vikali mswada huo.
Huku affordable sijui houses, nyumba ambayo tunaweza kuafford, hii yote kisheria, if I'm not wrong, yatakana county ndio ichukue jukumu hili kuangalia masuala ya manyumba, wale ni kuformulate na kuangalia na kucheck balance upande wa sheria.
Andika vilevile amezitaka serikali za kaunti kuzingatia kanuni zilizoelezewa katika sheria ya usimamizi wa fedha za umma, akisema kuwa watashinikiza kaunti kuzingatia mapendekezo yaliyotolewa na mhasibu wa bajeti.
We call upon the counties to adhere to the principle of public finance management, amongst others, being responsible in their spending, being open and accountable, prudent in managing public funds.
Wakati huo huo, wamelaani shambulizi dhidi ya katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah na kuitaka mamlaka kuhusika kuchunguza na kuhakikisha kwamba mhusika anachukuliwa hatua kali za kisheria.
Joins the community of Kenyans in condemning the attack on KMPDU Secretary General. We wish him quick recovery. We call upon the National Police to demonstrate respect to the rule of law. We also call on the Office of Director of Public Prosecution to direct the Inspector General to conduct quick investigations and prosecute the perpetrator of the heinous crime.
Immaculate Karimi, Undugu TV.